Omari Salama ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Wazo, ni msimamizi wa elimu, mazingira, afya pamoja na utamaduni katika kata ya Wazo, ni mjumbe wa baraza wilaya ya Kinondoni, mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Tuwe na utulivu kidogo, naona bado viti vinaendelea kuvutwa. Dakika mbili tu, alafu niwaache tuendelee na zoezi. Ndugu zangu kina mama, ili zoezi la wenzetu Vodacom sio zoezi la chama wala la kiserikali. Kwa mapenzi yao wameamua kujitolea na kufanya upendo huu kwa familia zetu. Lakini mimi nimepewa taarifa, nilikuwa tu niko nyumbani, niko likizo. Nimepewa taarifa kutoka kwa katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni kama leo Wazo tumetembelewa na ugeni wa watu wa Vodacom kuja kutusapoti sisi wazazi katika maisha madogo madogo ya watoto wetu. Kwa hiyo mambo mengi waga yanakuwaga yanakuja, alafu tunabaki tulidanganywa. Kwa hiyo wilaya kama wilaya ilisema hapana, lazima hapa uongozi utie mkono wako angalie Vodacom wamepata nini kwenye hili. Hivyo ndio ilifanya tumekaa kwenye ofisi kutoa taarifa kwenye jumuiya yetu ya wazazi kupitia chama cha Vodacom. Mengi huwa tunaambiwa alafu yanaishia. Kwa hiyo kama litaishia, tuna uwezo tukalisemea. Kwa mfano kama leo ungepata huduma hii ikaondoka, afu pakawa kimya, ungemuuliza nani na ungeuliza wapi? Hatuna sehemu ya kumuuliza kwa sababu alikuja yeye kama yeye, ametupa taarifa, ametambulisha na kuondoka. Lakini sasa hivi tukimuona ukija, tunajua tunampata nani na tunampata wapi na alikuja kwa lengo gani. Hatuyaombei yale, tunaomba hayo yafike mbali kupitia upendo ambao wameupangilia watoto wetu waweze kupata manufaa. Si mara ya kwanza na wala si mara ya pili. Kwetu sisi Wazo ni mara ya kwanza, lakini wenzetu Mabwepande mwaka jana tuliona faida zao. Watoto walipata uniform, sio mabegi, sijui viatu, soksi hivyo, na wengine walipata zaidi ya hivyo, na wala sasa wenyewe wamekuja kivingine zaidi baada ya kupata taarifa. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuzidi kuhamasishana katika hili ili tupate manufaa sasa hivi. Watu kama hao wanaojitolea, huu ni upendo. Na tunazidi kuwaomba huko nyumbani, kuna wengine wana watoto walemavu. Viongozi usishie, naomba tufikishie ujumbe wetu.
Sawa.
Wanawazo sio wote tumekamilika. Tuna watoto wetu ambao walemavu wa viungo wanahitaji baskeli. Leo tutapata uniform, tutapata, lakini kuna wale wanaohitaji baskeli. Unakuta mama na mtoto wa miaka 10 hawezi kumbeba, na Mungu huwa anawajalia wale wenzetu wenye ulemavu wanakuwa na afya sana, mpaka hata mzazi unashindwa kumpa majukumu yote yani.
Kumbeba.
Kwa tunaomba tufikishie na hili sisi wanawazo.
Sawa sawa.
Mimi katibu wa jumuiya ya wazazi nimelipokea kwa sababu ndio sekta yangu. Kwa bahati mbaya anayenifuatia katibu wa elimu na mazingira yuko chuoni na yeye saizi, ambaye ndo angefana sana na wewe katika mstari huu, lakini kwa niaba mimi katibu wake ambaye ni wa juu yake nimelipokea na nitalifikisha kwa ujumbe mzima wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam kama Wazo tumefikiwa na hili, lakini tunaomba yasiwe maneno matupu, tunataka utendaji, ili hata kama Mama Samia alivyoamua kutuonyesha wepesi na ukaribu kina mama kwa vitu mbalimbali, basi aone kweli kina mama limetufikia, yasitufikie maneno mwisho tunabaki kunung'unika.
Sawa sawa.
Kwa tunaomba sana mkurugenzi tufikishie Vodacom.
Sawa.
Tunawaamini Vodacom na tunawapenda sana, na tutafanya kila aina ya njia kuifanya Vodacom izidi kusonga mbele.
Kwenda juu. Sawa sawa.